Mtazamaji wa Kisiwa Online TV, baada ya exclusive interview mbalimbali ambazo tulikuwa tumefanya na baadhi ya wachezaji tofauti tofauti pamoja na viongozi wao, hapa bado nina kapteni msaidizi kutoka World CFC. E bana, mambo vipi?
Fresh, nashukuru Mungu. Kwa jina naitwa Hamisi Changa maarufu Changa.
Maarufu Chang'aa. E bana, mchezo wa leo nadhani kwamba kila mtu ameushuhudia Na mmeibuka kwa nafasi ya ushindi wa pili kupitia mikwaju ya penati.
Sahihi. Safi sana. Sawa sawa.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo uko mzuri na tumeshindana, matokeo yanakuwa mawili kwenye fainali. Wa kwanza na wa pili. Sisi tumeshindwa, wenzetu wametuzidi mbinu.
Lakini lengo lilikuwa kwamba kushinda.
Lengo ni kushinda.
Sasa kwa sababu gani, labda ni nini labda kilichotokea kutoka kimchezo unavyoona wewe kwa mtazamo kama kapteni msaidizi?
Wametushinda mbinu kwa sababu mechi ya kwanza tumetoka 2-1, tumewafunga. Mechi ya pili katika fainali tumeenda mkwaju wa penalti, wametuzidi mbinu kwenye fainali. Si ODC kwa sababu tumefika ni mshindi wa pili na katika fainali tutajipanga, tutafika hatua ambayo tutafurahisha mashabiki wetu, tutachukua kombe.
Mtachukua kombe.
Kwa hiyo tumejipanga. Ila katika nalilia kidogo viongozi. Kwa sababu viongozi kama mchezaji bora anakuwa kuna mtu ana goli 4 lakini hakupewa uchezaji bora.
Yeah.
Au sio kapewa mtu ambaye alopiga penati kupata goli moja kwa mkojo penati. Je, hapa kuna nini? Naongelea vile ambao wanaandaa ligi wasipange matokeo yao, wakatumiza na sisi vile vile. Kwa sababu katika mtu ambaye alopiga penati ya mwisho ndio alicheza walopata uchezaji bora. Kuna mtu ana goli 4 hakupewa uchezaji bora. Je, kuna nini hapa? Ndio nataka sisi ambao wanaandaa ligi basi wagae tunzo kwa niaba ya yani maslahi ya watu wengine wapata hamasa, kwa sababu katika viongozi kuamua mpira sasa hivi uko wazi.
Wewe uvifahamu.
Kama mpira uko wazi, mtu ambaye mwenye magoli mengi au sivyo ndo anachukua mchezaji bora au mfungaji bora, hilo liko wazi. Au
Ili pia bwana dogo, mambo vipi?
Safi.
Kwanza nikupongeze.
Safi sana.
Leo nadhani umechukua ushindi, ng'ombe anatoa kitanzi leo na mnaenda kulala naye katika kiguzo.
Lazima tule supu.
Au sio?
Kutokana na mpinzani wetu wa Laudis aliongea mengi, ila mwisho wa siku ameshindwa mwenyewe umeona.
Ndio. Ndio.
Changamoto za mikwaju ya penalty hajiwezi.
Ndio.
Kipa yetu kafuta zote, sisi tumeua zote, kipa yake ana kazi, tumekabidhiwa ngao yetu, watu waenda kushangilia mbele.
Amjenda kwa babu. Babu labda akafanya fanya vitu kidogo, yani golikipa yani wa Worlds yani nyinyi mkipigiwa mikojo ya penalti, yani kwamba anakamata afu mkipiga nyinyi anaona kama nyoka hivi nini?
Hamna. Hata wao wanaweza kawa nao mambo kama hayo, ila mimi ninavyohisi kwa timu yangu hatuna mambo hayo.
Hamna mambo hayo. Kwa hiyo ni kipaji.
Yeah. Mpira nao ushirikina.
Au sio? Ila kuna vipaji.
Mpira mguuni.
Leo kuna wachezaji mbalimbali wamepata medali mbalimbali, wamepata zawadi mbalimbali, kuna wachezaji bora, kuna magolikipa bora na makocha na vitu vingine tena, hususani pia mpaka marefali.
Sawa sawa.
Nadhani kuna washindi ambao wametajwa, lakini kuna baadhi ya timu kutokea Worlds, kuna baadhi ya wachezaji wamekuja wamelalamika kidogo kuhusiana na swala zima la ugawaji wa zawadi.
Ndio. Ndio.
Wanasema zawadi zimegawiwa nyingine kimakosa kabisa, tofauti na mpango ambao unavyotakiwa kuwa.
Ndio.
Wanazungumzia mchezaji bora ambaye alikuwa amepata medali leo. Inasemekana amecheza mpira lakini kwamba hakucheza mwanzo mwisho wa ligi. Nadhani amecheza ndani ya siku mbili tatu, lakini hatimaye ameibuka kwa mchezaji bora na kuchukua medali ya uchezaji bora. Hilo wanalilalamikia. Na sisi kama Kisiwa Online TV tumepewa hizo taarifa, lakini tukaona si vema kuzikalia kimya, tutafute viongozi ili watudadavulie ni kitu gani ambacho kilichosababisha mpaka kuwa hivyo, ili kusudi kwamba hata taarifa zetu zinaposambaa watu wapate kuzifahamu.
Ndio. Sawa sawa, nashukuru sana. Yaani zawadi iliyotolewa mchezaji bora sio kama mchezaji bora. Ile zawadi imetolewa kwa mtu aliyeamua kuipa kombe timu yake, sio mchezaji bora, kwa sababu kutokana na ufinyu wa bajeti tuliokuwa nao tumeshindwa kugawa zawadi. Hata tumeona kwa kila mechi tunapomaliza hakuna mchezaji ambaye anajitokeza tukampa zawadi kutokana na ufinyu wa bajeti tulionao. Kwa hiyo tukaona bajeti ya leo tulionayo ni bajeti tu ya kumtafuta mtu ambaye ataipa timu yake matokeo ichukue kombe, basi huyo ndo tutampa ushindi wa leo, kwamba yeye ndiye atakuwa ni mchezaji ambaye imeipa timu yake matokeo kwa siku hiyo ya mchezo wa leo. Kwa hiyo hatukugawa ushindi wa zawadi bora kwa timu yoyote kutokana na ufinyu wetu wa bajeti, isipokuwa tumempa yule kama ni mfungaji aliyeipatia matokeo timu yake.
Kwa hiyo hamkutoa kama mchezaji bora.
Asante sana. Hatukutoa kama mchezaji bora, isipokuwa tumetoa kama mchezaji aliyeipa timu yake matokeo.
Walikuwa pia wanadai kwamba kuhusiana na swala zima la magoli, wanasema Worlds wao wanaongoza kwa magoli, lakini hakuna hata mchezaji mmoja ambaye amepata zawadi labda kuhusiana na mfungaji bora.
Ndio. Ndio. Mimi nashukuru sana katika zawadi tulizonazo, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba ufinyu wa bajeti tulionao kwa kweli tumeshindwa kugawa zawadi kwa watu wote. Ndio maana hatukutoa zawadi ya mshindi bora, ya mchezaji bora hata mmoja. Tangu mechi yetu tunaanza siku ya mwanzo mpaka hivi tunamaliza.
Kwa hiyo ufinyu wa bajeti tulionao tumeshindwa kugawa zawadi ya mchezaji bora. Kwa hiyo wasilalamikie, naomba tu watulie, ligi zinakuja, wafadhili kama leo tumeona wamejitokeza wakubwa mbalimbali. Kwa hiyo wale itakuwa ni changamoto kwetu kutupa zawadi angalau tugawe kila kona.
Asante sana pia. Nadhani hii tumemaliza na nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Nina mwenyekiti wa kitongoji wa Kigamboni pia ambaye naye anataka kuzungumza mawili matatu, ambaye pia tulikuwa naye mwanzo mwisho katika michezo yetu ambayo toka imeanza mpaka hatimaye leo inakwisha. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Tukufikia leo.
Kwanza kabisa nashukuru wote kwa mchezo mzuri na kwa ushindi bora kabisa. Isipokuwa nawatakia tarehe 23 ya mwezi wa 8 sensa wawe tayari kuhesabiwa.
Yeah. Yeah.
Sina zaidi.
Wote tayari kuhesabiwa. Asante kwa temu yako.
Asante sana.
Huyo ni mwenyekiti, hana mengi zaidi, sema kwamba yeye alikuwa anashukuru watu wote walioshiriki katika michuano ya Sensa Cup, pia na anawatakia siku ya sensa kuhesabiwa, basi watu washiriki kwa namna moja au nyingine. Pia tuna kamanda ambaye alikuwa anaimarisha ulinzi katika masuala mazima ya michezo yetu. Bana brother, heshima yako.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nikisema hivi, mpira umechezeshwa vizuri na viongozi wamesimamia vizuri na hakuna alodhulumiwa. Sisi kama tulikuwa tunazama kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya iko hapa na mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa mbele, tumeona mipira yote nasimamia, lakini mpira wa safari hapo umechezeshwa vizuri tu. Hakuna tu. Unajua shida sisi wa Tanzania, tukifaulu huku tukifeli huku tunakuwa hivyo, lakini unavyoona mshindani yoyote lazima mtu yoyote anaoshindana na mmoja akimshuka mmoja lazima wewe umuone yule kaniroga kafanya fanya, lakini mpira bwana umechezeka vizuri. Mimi ni kama kamanda wa kata na niko hapa na natazama usalama wa raia, na nikitizama ule mchezo umechezeka vizuri na viongozi wote walo control hii ligi wameenda vizuri.
Ndio. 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 Yeah. Ndio.
Sema mambo madogo madogo tu mheshimiwa ndio hapo. Lakini mimi ndio nakwambia kama ni kamanda wa wilaya nimeona hali imeenda shwari na hakuna shida. Na ligi nyingine tutafanya kama hizi na tutaendelea vizuri tu. Sina jingine.
Asante sana, shukrani kwa time yako siku ya leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, uhai na uzima. Leo tumeweza kutimia wote kuweza kuja katika eneo hili na kuweza kufanikisha mashindano yetu katika mchezo wa fainali. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mafia akiwa na timu yake, mkurugenzi mtendaji, mwakilishi wa mbunge ambaye ni naibu waziri. Pia nitoe shukrani kwa mwenyekiti wa CCM na wadau wengi walioweza kujitokeza katika fainali yetu hii ya mashindano ya Sensa Cup ambayo ninayasimamia. Kwa kweli tumepitia changamoto nyingi na lakini leo Mungu amejalia tumeweza kufanikisha. Nivishukuru vilabu vilivyoweza kushiriki, lakini kwa pongezi zaidi nivishukuru vilabu vilivyocheza mchezo wa fainali leo, Dabani na Odyssey. Lakini shukrani za dhati kabisa ziende na pongezi, niwapongeze Dabani kwa kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Ya, yote kwa yote hata pia sisi tunashukuru kwa sababu nadhani toka tumeanza kwa amani na tumemaliza kwa amani, na naamini kwamba hata timu zilizotoka zitakuwa na motisha kushiriki tena kwa sababu amani ipo. Yote kwa yote, pia nadhani kwamba una komenti gani kwa Kisiwa Online TV ikiwa kama mkurugenzi wa michuano na tulikuwa nawe mwanzo mpaka mwisho, nadhani tutaendelea kuungana mikono katika hatua mbalimbali.
Kwa kweli Kisiwa mmefanya kazi kubwa sana katika mashindano yetu haya kwa hiari, mmejitoa kama wanahabari, mmeweza, ni wanahabari mnaochipukia, mmeweza kuyatangaza mashindano yetu haya kwa mwanzo mpaka mwisho, leo tunamalizia. Lakini pia mliweza kufanikiwa kupitia connection yenu, mmeweza kutuwakilishia hapa zawadi maalum kwa washindi maalum kupitia kwenu, lakini kutoka kwa mtu anayemwita Nuhu amefanikisha zawadi na leo zimetolewa hapa zawadi zake kwa ajili ya golikipa. Alitoa mapendekezo apewe golikipa, lakini alipendekeza tena zawadi yake ielekee kwa mfungaji bora, lakini pia zawadi yake alitaka ielekee kwa mchezaji bora. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru kwa hayo tumeweza kuyafanikisha na yeye pia amefanikisha. Nimpongeze na Mungu amjalie katika mashindano yetu ya Royal Tour tuweze kujumuika naye tena katika zawadi, na tutaambia wadau wajitokeze na Mafia Kisiwa TV musichoke. Tunawaomba tena muweze kufika kwenye mashindano yetu mengine toka tukiwa tunaandaa ili tuweze kupata promo mzuri na kuweza kufanikiwa kwenye mashindano yetu yajayo ya Royal Tour na Sensa. Asante sana.
Asante sana pia mheshimiwa, nishukuru kwa time yako.
Asante pia.
Huyo alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa Sensa Cup ambaye tulikuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa ligi yetu mpaka leo kufikia mwisho. Si mwingine ni Shamo Business ambaye ni ripota wa Kisiwa Online TV. Nyuma ya kamera yupo The Mad Boy HP Last One Mnyama. Endelea kushare, kulike, kusubscribe pia na kucomment, utakuwa wa kwanza kupata caption mbalimbali kupitia Kisiwa Online TV. Asante sana.